Mzigo wetu ndio huo hapo Bi Kachala. Unaweza kuufungua na kuusaminisha, halafu baada ya hapo mambo mengine ndio yataendelea.
Kwa hiyo nifungue?
Ya, fungua tu, usiwe na wasiwasi, uthaminishe kwanza. Ndio wenyewe, lakini tuna imani hizo ndo dokumenti zenyewe kwa sababu bwana mdogo hana karatasi nyingine zaidi ya hizo. Fungua.
Ko, mbona hii ni barua ya mapenzi?
Unasemaje?
Oh my God. Hakuna hatimiliki hapa, hii ni barua ya mapenzi. Mnanitolea macho? Msinitolee macho. Hakuna dokumenti za muhimu mlizozileta hapa. Mmeleta takataka mtupu. Yaani we Jadu.
Ah, sio Jadu huyo.
Sawa. We bwana, mimi nimekuamini, nimekupa kazi. Uniletee dokumenti, hatimiliki. Unakuja na barua ya mapenzi.
Ila wewe mama Bi Kachala, una uhakika kwamba bwana mdogo ana karatasi nyingine tofauti na hizo? Maana sisi tumembana kibinyo ambacho kwa kweli mtu yoyote ambaye anahitajika kutoa kitu sahihi lazima akitoe. Tumembana akatutolea karatasi zote. Hakuna karatasi ilobaki kwenye begi lake. Sasa wewe unatuambia tena hiyo barua ya mapenzi kivipi yani?
Na kitu kingine, sisi tuko smart sana mama. Hatujawahi kuboronga katika kazi zetu. Tunafanya kazi zetu katika hali ya usmart. Perfect kabisa. Sisi tumemkamata yule bwana mdogo, tumempeleka mafichoni, tukambana inavyotakiwa. Akatoa karatasi zote alizokuwa nazo, hadi karatasi za kuvutia tumbaku alitupa yule bwana mdogo. Sasa leo hii tumekuletea kitu ambacho unakihitaji mama, unatuambia tumekuletea barua ya mapenzi au unataka kutuibia?
Yaani we mama mjanja sana eh? Wewe mjanja kupitiliza, champalamba. Unataka kutudhulumu pesa yetu. Unajifanya unaleta ukakasi wakati umeona kazi yako tumeifanya vizuri, tumekuletea kile unachokitaka. Sasa unajifanya unaleta sababu sababu eti hiyo sio ulichokitaka, sijui tumeleta barua ya mapenzi, ili mradi tu utudhulumu pesa yetu, utukate mgao, utupige kirundi. Sasa kwa taarifa yako, sisi ni majenzi, makatili, wajoro. Hatuwezi kudhulumiwa pesa kirahisi kama hivyo. Utatupa pesa yetu tu.
Uwe kishoka. Sasa nawapaje pesa wakati mmeniletea kitu ambacho ni tofauti? Mimi nimetaka dokumenti, hati miliki ambazo ni za mali ninazozimiliki ili zinisaidie tarehe 25 mimi mwenzenu nina kesi, naingia kizimbani. Zile dokumenti zingenisaidia kama ushahidi wa mimi kumiliki zile mali. Nyie mnaniletea barua za mapenzi. Sasa barua ya mapenzi mimi itanisaidia nini? Na kuuliza kishoka, barua ya mapenzi itanisaidia nini? Halafu nasema eti tupe pesa, unataka kutukata mgao. Na wakata kweli, hamjaleta kile ninachokitaka.
Kwio, kwio, kwio. We bibi, unataka kunipandisha mashetani? Unataka kunipandisha mashetani? Mbona inaonekana unajiamini sana kwenye himaya yetu, na unaonekana kabisa ulijiandaa kuja kupokea mataarifa kama haya. Unatuambiaje kwamba nawakata kweli? Unatukataje mgao wakati sisi tumefanya kazi kama ulivyotuagiza? Tumefanya kazi, tumemkamata yule dogo, tumechukua karatasi zote. Karatasi zote ambazo anazo tumezichukua, ndio hizo tumekuletea. Leo hii unatuambia ni barua ya mapenzi, sio dokumenti sahihi. Sasa ulitaka tukuletee nini ambacho anacho yule kingine? We bibi wewe. Mustafa, funga mlango kwa nje.
Nipo hapa nje mkuu. Sawa mkuu. I say dada Bi Kachala, naona sasa kumeanza kuchangamka ba. Una uhakika kweli kwamba hizo sio dokumenti ulizozihitaji? Ni barua ya mapenzi. Usije ukawa unaleta janja janja. Ama bwana hawataki janja janja kabisa, wanatumaliza. Na tunawamaliza kweli kwa sababu ndo dokumenti zenyewe zile. Dada yako anataka kutuletea janja janja. Sisi hatuwezi kufanya kazi ya bwete. Kazi ya bwete hatufanyi sisi.
We Bi Kachala, ulikuwa unahitaji dokumenti gani nyingine zaidi ya hizo?
Jamani, mbona hamtaki kunielewa lakini? Apeche. Sijui Apollo. Hizi sio dokumenti, hii ni barua ya mapenzi. Hiki sicho nilichoagiza mletee.
Bi Kachala, bwana mdogo ambaye umetuagiza twende tukachukue karatasi kwake, hana karatasi nyingine zaidi ya hizo, na sisi tunaamini hizo ndo dokumenti zenyewe. Unataka kutupiga kirundi, unataka kutupiga mgao wa kirundi.
Aku, mimi sina uwezo huo wa kuwapiga kirundi nyie. Kwa ukatili huo mlokuwa nao siwezi. Labda nyie ndo mnataka kunipiga kirundi kwa sababu haiwezekani. Nimewaagiza dokumenti ambazo zitanisaidia kushinda kesi. Nyie mnaniletea barua ya mapenzi. Halafu mnang'ang'ana kabisa, mmekaza vichwa. Tupe mgao wetu. Mgao gani? Na kazi hamjafanya vile ninavyotaka. Hii ni barua ya mapenzi. Ngoja niwasomee. Niwasomee nisiwasomee?
Tusomee.
Niwasomee nisiwasomee?
Wasomee dada wasikie.
We tusomee tu Bi Kachala, lakini mgao wetu uko pale pale.
Nyo, siwezi kutoa pesa zangu mimi kwa barua ya mapenzi. Na barua kaandikiwa mtu mwingine, ni bora hata ningeandikiwa mimi. Labda kidogo angalau ingenipa ile vibe ya kuwalipa. Lakini mmeniletea barua ya mapenzi, ameandikiwa mwanamke mwingine kabisa, alafu mimi niwalipe. Barua inasomeka ifuatavyo. Mpenzi wangu Stella, My love, natumaini uko salama na ni umzima wa afya. Mimi Shemtoi na kuombea kila laheri katika maisha yako. Nilikuwa nakupenda sana we mwanamke, lakini UTI unayoitandaza mtaani kwa kweli inanitia wasiwasi, inanipa mashaka makubwa sana katika maisha yangu. Nimeamua kumove on kwa sababu nimesikia mzee Zumbe umemchapa UTI, mzee Bakari Kiboga umemfyatika UTI na wazee wengine wengi sana ambao sitaki kuwataja, we mwenyewe unawajua. Stella, nilikuwa nakupenda sana zamani, lakini leo nimeandika barua hii kwa dhumuni la kusema kwamba mimi na wewe tena mapenzi yamekwisha. Hutakuja kuniona na kanyaga nyumbani kwako. Kwako mpenzi, asante sana. By Shemtoi, your love, your ex-boyfriend. Haya Apollo, usinitolee macho. Hayo ndo yaliyomo kwenye hii barua. Yaani mimi nimewaagiza mniletee document ambayo itanisaidia kushinda kesi tarehe 25, mnaniletea barua ya mapenzi. Hii itanisaidia kweli kwenye kesi mimi? Halafu mmeng'ang'ania kabisa, mnataka pesa. Mnataka pesa. Mtoto mdogo Shemtoi anawalaghai. Mnashindwa kuleta dokumenti sahihi, anazo yeye, anawapa barua ya mapenzi na mnakubali kuileta. Apollo, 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 nakuita mara tatu.
Ha! Kwio. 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 Mustafa, unakumbuka mara ya mwisho yule bwana mdogo tulimwacha wapi?
Yes mkuu. Ni katikati ya msitu wa Igita.
Ah, kwio. Kwio. Hizi ni dharau. Licha ya kuwa tumefanya hii kazi, tumeleta karatasi hapa, tumemletea Bi Kachala akasema si zenyewe, lakini pia ni dharau. Ni dharau kubwa. Haiwezekani bwana mdogo tumembana kikamilifu. Badala ya kutupa dokumenti muhimu, anatupa barua ya mapenzi. Kwio. Kwio. Kwio.
Basi mkuu Apollo, punguza munkari. Najua inakuuma sana hii. Ni dharau kubwa kwa kweli. Haiwezekani mtoto mdogo yule. Yaani katuchezesha sisi kindumbwe kindumbwe, anatupa barua ya mapenzi, hatupi dokumenti muhimu. Ah, mimi mwenyewe hili swala limeniuma sana. Limeniuma sana Apollo.
Kwio. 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 Sijawahi kudharaulika kiasi hiki. Nimedharaulika sana leo, Bi Kachala. Na kwenda kuchukua document OG na kuletea. Na yule bwana mdogo, safari yake ya maisha hapa duniani inafika ukingoni na kwenda kummaliza.
Matonya mdogo wangu, weka pesa zetu vizuri tuondoke.
Naam dada.
Wakikamilisha watatuita tena.
Okay, sawa dada. Aise, ndo hamtuachii hata 5,000 ya kula.
Sengo, afande anatusikiliza, ripoti tatizo.
Ushaanza kunisukumia mimi. Tumekuja wawili hapa kuja kuripoti tatizo la aina moja. Sasa kwa nini unaniforce mimi niongee? Kwa nini usiongee Bakari? Ongea wewe Bakari Kiboga.
Ongea weye bana Dr. Sengo.
Bakari Kiboga, hebu acha mizozo basi. Unajua sisi ni watu wazima. Afande atatuona kama wenda wazimu. Sisi ni watu wazima, tujiheshimu. Unashindwaje kuongea na afande? Ndio maana nimekuachia kiti uongee na afande. Alo nyie, kama hamna la kusema ni bora mtoke nje mkafanye shughuli zenu nyingine. Nina kazi nyingi hapa.
Umeona sasa? Hebu ongea naye basi, muelekeze. Afande, mie Bakari Kiboga na huyu mwenzangu Sengo, huyu mzee Sengo, sisi ni wazee wa hekima kweli kweli. Sijui nianze vipi. Yaani sisi ni wazee wa hekima, lakini kuna binti alikuwa anatunyanyasa kijinsia, alitaka atutoe kizazi. Mimi hapa Bakari Kiboga, dashboard yangu ilitaka itolewe kizazi, na huyu mwenzangu mzee Sengo dashboard yake, sijui atanielewa niongee kwa mafumbo au niongee moja kwa moja. Yaani kiufupi ni kwamba dokta, kuna binti alitaka kutudhalilisha na kutuumiza vibaya mno kiafya. Tunataka huyu binti akamatwe, na si kwa ubaya. Tunataka akamatwe kisha apelekwe hospitali.
Ala, bado sijawaelewa vizuri. Binti huyo mwataka akamatwe kwa kosa gani?
Eti Dr. Sengo, kwa kosa gani?
Si kosa la UTI?
Ni kosa la UTI afande. Yaani inamaanisha kwamba yule binti atutia UTI bila kosa, ni makosa yake hayo, katutia UTI. Sasa si tunataka akamatwe, akamatwe yule binti, sio kwamba tunataka afungwe au atulipe fidia, hapana. Tunataka apelekwe hospitali akatibiwe.
Ujue nyie mwanlegeza, mwanlegeza wenyewe, na mie nkilegea hapa nitawafukuza kaa kuku vile. Bado hamjaniambia haswa kosa nlipi.
Yaani binti ametutishia maisha, alitaka kutuumiza, alitaka kututoa kizazi. Eti si ndivyo?
Ndio hivyo afande. Yaani ametutishia maisha kiafya. Ametutishia maisha Kiafya. Tunataka sisi binti akamatwe afikishwe kituo cha afya. Aha, nishawaelewa na nimelipokea hilo agizo lenu. Atakamatwa hivi karibuni. Mwaweza kwenda.
Sasa huku ni wapi wamenitelekeza hawa jamaa? Yaani hata sielewi nielekee wapi. Niende kushoto au kulia? Na hawa watanitafuta tena. Lazima wanitafute tu kwa sababu wakigundua nimewapa barua ya mapenzi niliyomwandikia Stella, lazima watanitafuta. Washenzi hawa. Sasa hapa niwe mtulivu kwanza, kwa sababu naweza nikaondoka hapa, naondoka naelekea kushoto, kumbe huko ndo walipo, au naelekea kulia, kumbe ndo walipo. Hapa nitulize kwanza kishundu hapa hapa, nitulie kama dakika 5 hivi 6, alafu ndo naanza kuchakata mdogo mdogo kusepa. Toba, Andunje yule pale kaja, Andunje yule pale.
Shemtoi, Shemtoi, I'm home. Shemtoi, where are you my friend? Shemtoi, nimekuletea gifti. Shemtoi! Kwio, kwio. Shemtoi, Shemtoi, my friend, where are you? I'm home. Shemtoi, tuseme kashaondoka. Kwio. Hapana, bado naisikia harufu yake, bado yuko hapa hapa yule bwana mdogo. Lazima nikupate,